If you're a married woman, do not trouble yourself or burden yourself in whatever manner in assisting your husband to build a home in a land that is registered under his name. Otherwise, you'll be wasting your time. Your effort will be fruitless. At the end, you'll be told it's his home and he can sell it at any time he wishes. He doesn't need your consent. Ile inaitangwa spousal consent. The land remains his. Unless you can prove contribution ndio ikuwe matrimonial property. How do you prove contribution? How? Simiti haina risiti. Kusimamia mjengo haina receipt. I mean, you cannot show that effort. Alafu mawe haina risiti. Most of the materials zile zinasosiwa for building a home ama house wanga ziko sourced informally, hazinanga receipt, hata huwezi onyeshana kule zilitoka. And then supposing ulikuwa umeweka receipts, unaweza kuwa umeweka receipt for 20 years. During the course of marriage, 20 years ati umeweka receipt? Hauwezi kuwa. And if at all pia umeweka hizo receipts, utaprove aje hizo receipts ni genuine after 20 years? Because your husband may insist if you go to court that ulete the make of those documents ndio aziproduce kotini as exhibits, ndio zikuwe admissible in court. Now, who tells you that hardware will still be there after 20 years? Na nimekwambia pia hiyo hardware, if at all if it's there, itakuwa na records za kucounter check kama receipt yako ina match na records zao. Hakuna. Cannot prove contribution. Hiyo sahau. That is after the Court of Appeal imerule that that is a certain case where a husband alikuwa ameuza nyumba yao, home, secretly without seeking the consent of the wife. Wife akaenda kotini kuchallenge on grounds that husband hakuwa ameseek the spousal consent. Koti ikasema he doesn't need to. Title iko registered kwa jina yake. He can sell his property anytime, hata kama mnaishi huko ndani, shauri yenyu. So if at all ni kujenga nyumba, jenga yako kwa land yako we mwenyewe, wacha husband ajenge yake kwa shamba yake ye mwenyewe, and then mnakuwa na timetable ya kutembeleana. Otherwise your efforts will be in vain, tapotelea hivyo. Kwa hivyo ukienda home kitoka mkutano, usiambie watu umeenda home, ambia watu umeenda kwa hazi wako, because it's not your home. Hazi anaweza use anytime, hata akiwa kwa bar kunywa mbili hapo, anaambia jamaa, "Si uchukue hii property." That is the effect of the Court of Appeal judgment. Kwa story hii watu wanasemanga matrimonial. Hakuna matrimonial property kama iko registered kwa jina mtu mwingine. Contribution, how do you prove contribution? Hii mambo sijui mko mnaishi na yeye ama ulikuwa unasimamia mjengo ama sijui ulikuwa unampatia morale akijenga kiboni mafundi, hiyo yote ni nonsense, haiko considered in law. So wewe bibi, jenga kwako, wacha bwana ajenge kwake. Wakili Wanjohi Gachie.